Haleluya. Kitabu cha Hosea sura yake ni ya 4 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya.
Yes.
Nabii Hosea alikuwa haongei na wapagani. Watu wangu, yani watu wa Mungu, watu waliookolewa, watu waliobatizwa maji mengi, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndiyo.
Waweza mjua Mungu sana, ukafunga 5 kavu, ukafunga 6 kavu, ukaja maombi ya mkesha saa 4, lakini kama una maarifa katika huyo Mungu utaangamizwa.
Yes. Ndiyo.
Naongea na watu hapa.
Yes.
Unaweza ukaomba, unaweza ukafunga, ukafanya mambo yote haya na yale, lakini katika Mungu kuna maarifa ya kiungu.
Ndiyo mama.
Na kama unataka ushinde katika mambo ya kiungu, unapaswa uwe na maarifa ya kiungu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Leo tutawaosha watu miguu physically na kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani miguu yako itaoshwa katika mwili na katika roho utaoshwa.
Ndiyo.
Nataka nikwambie, usichukue vitu kiuzoefu zoefu. Mungu hazoeleki.
Ndiyo.
Leo utatoka na kitu kingine.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Evarist Mjungu. Karibu sana. Kabla tuendelee na mambo mengine, pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Ongeza makofi zaidi kwa Jehova. Mpigie Yesu makofi ya kutosha.
Yes.
Piga makofi ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Naona anajibu mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie umemsikia askofu. Mwambie tena watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Mpe mkono, mwambie watu wa Mungu.
Watu wa Mungu wanaangamia Kwa kukosa maarifa.
wanaangamia kwa kukosa maarifa. Piga kifua chako, sema mimi sitaangamia tena.
Mimi sitaangamia tena.
Bwana, pigia Yesu makofi ya kutosha.
Yes, Lord.
Asante sana askofu kwa kunipa nafasi hii ya kuhudumia kusanyiko la Mungu. Lakini nimshukuru sana Mungu kwa kunipa uhai na kunipa nafasi ya kuingia tena ndani ya hema hii. Mpigie Yesu makofi ya kutosha kabisa.
Yes.
Na kama askofu alivyotutangazia wiki nzima, wiki hii itakuwa Jumapili hii ni Jumapili ya kuoshwa miguu. Sema kuoshwa miguu.
Kuoshwa miguu.
Sema tena kuoshwa miguu.
Kuoshwa miguu.
Wangapi wamejiandaa kuoshwa miguu yao? Pigia Yesu makofi ya kutosha kabisa.
Yes.
Na ninataka nikupitishe katika fundisho ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao hawataangamia. Chukua daftari lako, chukua peni yako. Unaweza kuandika tu kichwa cha somo, kufunguliwa miguu yako kutoka katika shimo la uharibifu na udongo wenye kuteleza. Kichwa cha somo kinasema kufunguliwa miguu yako kutoka katika shimo la uharibifu na udongo wenye kuteleza. Kufunguliwa miguu yako kutoka katika shimo la uharibifu na udongo wenye kuteleza. Asante Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena. Ninakushukuru kwa uzima na afya nilionayo. Asante Roho Mtakatifu. Karibu, wewe ndiye mwalimu unayefundisha kanisa lako. Wakati ninakualika ukawe mwalimu mkuu mahali hapa, mimi nikapungue, Roho Mtakatifu ukajidhihirishe katikati ya kusanyiko hili katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ukanitumie kama chombo tu kikali chenye meno cha kupulia Ninapokwenda kulisoma neno hili, likapandwe kwenye udongo mzuri kwa kila aliye ndani ya hema hii, na likazae matunda yanayofaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaharibu kila kazi za shetani na kuziseta chini ya miguu yangu. Hazina nafasi katika kusanyiko hili. Malaika wanaofanya kazi na mimi, makerubi wenye mapanga na mishale ya moto, wakalinde mipaka ya kanisa hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kilicho kinyume na kusanyiko kikakae nje ya ukumbi huu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Yes, Lord.
Sema kufunguliwa miguu yako katika sema kufunguliwa miguu yako.
Kufunguliwa miguu yako,
Watu wachache niko nao humu ndani. Sema kufunguliwa miguu yako
kufunguliwa miguu yako kutoka katika shimo la uharibifu
kutoka katika shimo la uharibifu na udongo wenye kuteleza.
na udongo wenye kuteleza.
Nitaanza na andiko la msingi, nitakuwa na maandiko ya msingi mawili. Zakaria sura ya 9 mstari wa 11. Zakaria 9:11. Biblia inasema na kwa habari zako wewe, ina maana Yesu Kristo, kwa sababu ya damu ya agano yako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Nitarudia tena, kwa sababu ya habari zako wewe, anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo, na kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Unganisha na Zaburi 40 mstari wa 2 mpaka wa 3. Zaburi 40 mstari wa 2 mpaka wa 3, Biblia inasema akanipandisha kutoka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Pigia mstari hapo. Akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtukuza Bwana. Mungu alibariki neno hili. Nasema Mungu alibariki neno hili.
Yes, amina.
Hapa Biblia inazungumza habari ya Nabii Zekaria alikuwa akizungumza hapa kwenye Zekaria 9 mstari wa 11. Anasema, wewe Yesu, kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa katika shimo lisilo na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Shimo lisilo na maji ni mahali ambapo miguu ya watu imewekwa, ni mahali ambapo watu wametumbukizwa, lakini hakuna maji.
Yes, amina.
Unaposikia habari ya maji kwenye Biblia, maji yanasimama badala ya Roho Mtakatifu, lakini pia maji yanasimama badala ya neno. Hawa watu wametiwa, wamefungwa katika shimo lisilo na maji. Lakini Daudi katika hii Zaburi 40 mstari wa 2 mpaka wa 3, Daudi anasema naye anasema ndivyo na mimi nathibitisha. Anasema akanipandisha kutoka shimo la uharibifu katika udongo wa utelezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Daudi anachomaanisha, kila alipojaribu kutoka katika lile shimo, utelezi ulikuwa unamzuia.
Amen.
Kila alipojaribu kutoka katika lile shimo, alikuwa akirudi ndani, kwa sababu lilikuwa ni shimo ambalo lina utelezi. Na ndipo Daudi anathibitisha kwamba ni kweli kabisa, kwa damu ya Yesu Kristo ameweza kutoka katika lile shimo la uharibifu na la utelezi. Na anasema Daudi alipopandishwa katika ile shimo lenye utelezi, akasimamishwa miguu yake mwambani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema baada ya kupandishwa katika ile shimo, akasimamishwa miguu yake mwambani, lakini hatua zake zikaimarishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kupandishwa miguu yake mwambani na hatua zake kuimarishwa na Bwana, akatiwa wimbo mpya kinywani mwake, akaimba wimbo mpya.
Yes.
Na kuna nyimbo tu nyingi Daudi ameziimba kwa habari ya mashimo, na tutakapofika kule mbele nitakueleza nyimbo hizi. Lakini ninapenda pia Miriam Wakati walipokuwa wakitolewa Misri, walipovuka bahari ya Shamu, wakapata wimbo mpya. Akasema mpanda farasi na farasi wameangamizwa baharini. Na Daudi naye akaimba nyimbo nyingi tu, nyimbo mpya. Akasema wameshimba shimo, wakalichimba chini sana, lakini Bwana akawaingiza wao wenyewe. Pigie Yesu makofi ya kutosha.
Yes, amina.
Na nimekuja nitangaze baada ya ibada hii, Mungu akupe wimbo mpya kwa jina la Yesu Kristo ali hai.
Amen.
Nasema utakapotoka ndani ya hema hii, Mungu akupe wimbo mpya kwa jina la Yesu Kristo ali hai.
Amina.
Nyosha mikono yako juu, sema Bwana nipe wimbo mpya.
Bwana nipe wimbo mpya.
Sema Bwana nipe wimbo mpya.
Bwana nipe wimbo mpya.
Leo Bwana atakutoa katika shimo la uharibifu. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Lakini kitu cha pili atakachofanya, atakuondoa katika udongo wenye utelezi. Na kitu cha tatu atakachofanya, ataisimamisha miguu yako juu ya mwamba. Unaposikia kusimamisha miguu juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo mwenyewe, mwamba ni neno la Yesu. Biblia inasema nyumba iliyojengwa juu ya mwamba haitatikisika. Hata ukija upepo, hata ikija mvua, hata ikija mawimbi, maadamu imejengwa juu ya mwamba haiwezi kutikisika. Miguu inayosimama juu ya mwamba haitikisiki kamwe. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi.
Yes, Lord.
Ndiyo maana ilitabiriwa kwamba lile shimo lilikuwa halina maji, lakini ashukuriwe Mungu, kwenye mwamba kuna maji. Mpigie Yesu makofi ya kutosha.
Amina.
Lakini jambo la tatu, akisha kupandisha pale kwenye mwamba, ataziimarisha hatua zako. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 23 na 24, Zaburi 37 mstari wa 23 na 24, Biblia inasema hatua za mtu huimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake, ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana atamshika mkono na kumtegemeza. Mpigie Yesu makofi ya kutosha.
Yes.
Baada ya ibada hii, Mungu anakwenda kukutegemeza katika jina la Yesu Kristo ali hai.
Amina.
Nasema Mungu anakwenda kukutegemeza katika jina la Yesu Kristo ali hai.
Yes, Lord.
Nataka kidogo nikulete hapa. Nimekuambia somo langu linasema kutolewa katika shimo la uharibifu na udongo wenye kuteleza. Sasa nikulete hapa kwenye shimo la uharibifu. Shimo la uharibifu ni kitu gani hasa? Shimo la uharibifu kwenye maisha yako ni shida ambazo unazipitia ambazo si mpango wa Mungu. Unashangaa umekwenda hospitali, hospitali ni nzuri, lakini unafika hospitali unafia kwenye foleni kwa sababu tu daktari hayupo kwenye chumba cha daktari. Mgonjwa anafia mapokezi. Unajiuliza kwa nini nimefika kwenye hospitali hii? Kwa nini sikwenda sehemu nyingine? Pengine ningeenda pengine angesalimika. Hii ni miguu ambayo inakuelekeza kwenye bonde la mauti, inakuelekeza kwenye shimo lenye mauti. Lakini pia tunapozungumza shimo la uharibifu, ni ile hali ya mtu anakwenda hospitali alafu unapewa tiba ambayo sio yako. Tumeona watu wengi wanafanyiwa kitu kama hiki. Anayetakiwa kutibiwa figo anatibiwa kichwa, anayetakiwa kutibiwa kichwa anatibiwa figo. Wangapi wameona mambo kama haya? Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa. Wengi anaweza akajilaumu, kwa nini nilikuja hapa?
Yes.
Nini kilinileta hapa? Labda ningechelewa dakika 5, nisingekuja kwenye shimo la uharibifu. Ni kwa nini niko hapa? Lakini ni kwa sababu gani? Shetani anahakikisha kwamba hatua zako zinaelekea kwenye uharibifu. Nyosha mikono yako juu, sema shetani ushindwe kwa jina la Yesu. Sema shetani ushindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Lakini shimo la uharibifu analozungumza Daudi, nilikutana na mtu mmoja, mume wake ametoka vizuri nyumbani, amekwenda kwenye kituo cha daladala, amesimama sehemu nzuri kabisa, sehemu nzuri kabisa, hakuna magari yanapita kule. Lilikotoka lori halijulikani limetoka wapi, na pale kwenye kile kituo wamejaa watu. Wale watu wote walikuwa kituoni wakaliona lile lori wakakimbia. Yule baba hakuliona lile lori, likamgonga peke yake, alafu likafunga breki. Sasa familia inasema alikuwa anataka anywe chai, nikamzuia. Mke wake analalamika, alitaka anywe chai, Pengine angekunywa chai haya mambo yasingemkuta. Alitaka achukue bodaboda, nikamzuia kuchukua bodaboda. Pengine angechukua bodaboda hili lori lisingemgonga. Lakini shida ni nini? Miguu inapelekwa kwenye shimo la uharibifu.
Ndio.
Shetani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Apigwe asipigwe?
Apigwe
Hilo ndio shimo la uharibifu. Kuna mashimo ya uharibifu aina mbalimbali. Wengine ana ndoa yake, lakini miguu yake inampeleka nyumba ndogo. Miguu yake inampeleka baa. Akifika baa anakutana na makahaba. Hilo ni shimo la uharibifu. Akiingia kule, matokeo yake anarudi nyumbani na tatizo lingine. Tatizo linaingia kwenye familia. Anabaki anajuta, ni kwa nini nimeyafanya mambo haya? Kama ni elimu ninayo, kama ni kisomo ninayo, kama ni hekima ninayo, ilikuwaje nikaenda kwenye ile eneo mbaya?
sana.
Mimi zamani wakati tunakwenda kule tulikuwa tunaita sebuleni, kulikuwa na jamaa wangu mmoja alikuwa anawaangalia wale watu, anasema hawa wakati mwingine ni unaweza ukamwangalia kumbe ni maiti iko kwenye friji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa anafananisha na maiti ziko kwenye friji, ya kwamba unawezaje kwenda kuigusa, maana amka amka ninakupenda. Ina maana unataka kumsaidia kuingia kwenye friji. Pigie Yesu makofi kama unanielewa.
Yes.
Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Hilo ndio shimo la uharibifu.
Amen.
Lakini tunapozungumza kwa habari ya udongo wa utelezi, udongo wa utelezi ni hali fulani ya kwenye maisha yako. Unashangaa tenda ni ya kwako, unatakiwa kabisa upewe tenda. Inafika siku ya kwenda kuchukua tenda, amepewa mtu mwingine. Mbaya.
Sana.
Udongo wenye utelezi. Ashukuriwa askofu anasema wakati fulani hapa alikuwa akiombea udongo. Wangapi waliombea udongo wao? Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana askofu kwa ufunuo mkubwa ambao Mungu alikupa kuombea udongo. Kuna dongo za watu wengi zina utelezi. Unaweza ukashangaa unakwenda kazini, lakini udongo wa kazini kwako una utelezi. Nyosha mikono yako, sema kila udongo wenye utelezi kwenye maisha yangu leo ninaukataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila udongo wenye utelezi kwenye maisha yangu leo ninaukataa katika jina la Yesu aliye hai.
Sema ninaukataa katika jina la Yesu Kristo.
Leo ninaukataa katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Udongo wenye utelezi, unashangaa unaolewa, lakini mimba inakaa tumboni mpaka miezi 9. Unatarajia kabisa mtoto. Inafika siku ya kujifungua, unapokea mtoto anateleza. Mbaya. Unabeba wa pili, anafika miezi 7 anateleza. Udongo wako una utelezi. Unashangaa kwa nini wengine wanapakata, mimi siwezi kupakata. Ni kwa sababu adui amekamata miguu yako. Wengi wamekwenda hospitali zingine wakashangaa kupata mtoto, wakalaumu madaktari, pengine nisingekuja hapa mtoto wangu asingepotea. Lakini nataka nikwambie kwamba wakati mwingine miguu yako inakuelekeza kwenda sehemu ambapo kuna bonde la utelezi na kuna uharibifu. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Yes, amina.
Bonde la utelezi la aina nyingine, unanunua kiwanja. Ukinunua kiwanja, unajiandaa kujenga. Nimeona hata mtu mmoja kule nyumbani kwetu miguu yake imempeleka sehemu akanunua kiwanja, lakini adui anajua hiki kiwanja kilikwisha nunuliwa na mtu, akakinunua, akamwaga tofali, akaanza msingi. Imefika eneo la madirisha, wakaandika simamisha ujenzi. Njoo serikali za mtaa, wakaweka namba ya simu pale. Anaenda serikali za mtaa, anaambiwa hiki kiwanja kimeuzwa mara mbili. Sema udongo wenye utelezi.
Udongo wenye utelezi.
Sema udongo wenye utelezi.
Udongo wenye utelezi.
Sijui kama naongea na watu hapa.
Yes.
Pengine ninaongea na mtu ambaye ana tatizo kama hilo. Nataka nikwambie miguu yako itakapooshwa siku ya leo, hautateleza tena kwenye maisha yako.
Yes.
Unakwenda kutolewa kwenye shimo la uharibifu.
Ndio.
Miguu yako inawekwa juu ya mwamba. Hata ukija upepo hautatikisika, hata akija mawimbi hautatikisika, hata yaje maji utakuwa salama. Pigia Yesu makofi.
Yes, amina.
Haya mambo kwenye ulimwengu wa roho usiyadharau. Usizani kila mtu anapitia mabaya unayopitia. Nilikuwa nikisikiliza taarifa ya habari juzi kama sio jana, watu wamepewa maiti sio yao. Sema ehe. Wakabeba, yani ameoshwa, wamemvalisha, wamempakia, wamemsafirisha, wameenda wakalia, wakazika, ikapita siku 3, sio ndugu yao na wala sio dini yao.
Sema udongo wenye utelezi.
Udongo wenye utelezi.
Wametelezeshwa kule kule mochwari. Baada ya siku tatu wanagundua kwamba maiti yao bado iko mochwari, na walioenda kuchukua maiti yao ndio walioenda kuzikwa, na mikoa ni tofauti. Wangapi wamesikia habari hiyo? Haya mambo sio ya kawaida. Usizani kwamba watumishi wa mochwari ni vichaa. Usizani kwamba watu hawakusoma. Usizani kwamba hawana kumbukumbu. Hivi vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, ni mashimo ya uharibifu. Wameharibu pesa zao, wameharibu, imebidi watafute watu wengine waweze kufukua upya, wapeleke tena sehemu nyingine, ikawa ni shida na uharibifu. Nyosha mikono yako juu, sema kila udongo wa utelezi unaofuatilia miguu yangu leo ninaukataa katika jina la Yesu Kristo.
Kila udongo wa utelezi unaofuatilia miguu yangu leo na ukataa katika jina la Yesu.
Ndio askofu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hata watu wa Mungu leo wanateleza. Na usizani watu wote wanateleza. Wanaofahamu vita ndani ya roho, wanaofahamu namna ya kudili na miguu yao, hawaendi kwenye udongo wa mitelezi, hawaingii kwenye mashimo ya uharibifu. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Na ninakutangazia baada ya kuoshwa miguu leo, miguu yako haitateleza tena katika jina la Yesu Kristo hai.
Yes. Yes, amina.
Mungu anakwenda kukuweka juu ya mwamba. Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Yes.
Wako watu wengine unashangaa, mume anakuja nyumbani anaongea vizuri, mnaongea vizuri, anafurahi. Akiondoka kesho yake hataki tena kukuona. Mbaya.
Sana.
Ndoa iko kwenye udongo wenye utelezi. Anakuja anatoa hela ya matumizi wiki ya kwanza, wiki ya pili hataki kutoa hela ya matumizi. Sasa unashangaa, huyu mume alinipenda mwenyewe, mbona nikikumbuka maneno aliyokuwa ananitamkia wakati wa uchumba, mbona ni maneno mazuri, nini kinamfanya abadilike? Huo ni udongo wa utelezi umeingia kwenye familia na kuna shimo la uharibifu. Hilo shimo linachosubiri akakamatwe na makahaba akuletee tatizo lingine ndani, akakamatwe na makahaba akuletee wakoa watoto wa kaki na wa bluu. Sema nimekataa kwa jina la Yesu.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu.
Nimekataa.
Sema ewe miguu yangu, ibada ya leo ukaondoke kwenye shimo la uharibifu na kwenye udongo wenye utelezi katika jina la Yesu Kristo.
Ewe miguu yangu, ibada ya leo ukaondoke kwenye shimo la uharibifu na kwenye udongo wenye utelezi katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Amina.
Wengine wamekwenda hospitali na wamebadilishiwa watoto. Sema udongo wenye utelezi. Ili ni shimo la uharibifu.
Udongo
Askofu, unapewa mtoto sio wako. Mara nyingi inatokea, sio maiti peke yake. Mtoto sio wako, na kuna wengine amenyonyesha mpaka amefika amekuwa binti mkubwa. Niliona story moja Kenya kule, wamekuja kukutana mabinti, anasema mbona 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 mbona, ikaja kugundulika ni hivi na hivi na hivi, fanya DNA, walibadilishwa hospitali. Mbaya.
sana.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Yes, amina.
Wengine wanachumbiwa vizuri, udongo wenye utelezi, mali inalipwa, kila kitu kiko sawa, ikikaribia ndoa anateleza, hapokei tena simu, hataki mawasiliano. Umeingia kwenye udongo wenye utelezi. Nataka nikutangazie, baada ya kuoshwa miguu yako, udongo wako hautateleza tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, amina.
Nasema hautateleza tena katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Yes. Amen.
Wako watu wameitwa hata na mabosi wao. Ulishawahi kuona mtu anapigiwa simu anaambiwa bana, tukutane sehemu fulani, tuwasiliane sehemu fulani niweze kumalizana na wewe. Issue ya hela. Mtu unatoka na furaha zote, unafika pale, mimi nimekwisha fika. Hapokei. Baadaye anatuma simu, anatuma message, tafadhali sitaweza kuja, nimepata na dharura. Na akikutajia hiyo dharura haina mashiko. Sema udongo wenye utelezi.
Udongo wenye utelezi
Na baada ya hiyo dharura hakuna pesa tena. Mbaya.
sana.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Amina.
Niliona hata watoto fulani wamechaguliwa kwenda chuo, wameenda wanachaguliwa kwenda vyuo, wamefika wakasoma mwaka wa kwanza, wakasoma mwaka wa pili, wanakaribia kumaliza watatu, inakuja taarifa, samani, mfumo ulikosea, kombi zenu hazijabalance kuqualify hiyo course. Chuo kizima wanawalilia, oh jamani, tumewazoea, tulikuwa nao, wamelipa ada. Udongo umeteleza na hakuna msamaha, lazima utoke kwa sababu kombi zako hazikuruhusu kukaa pale. Kilichokufanya uende pale, hata aliyekupeleka hajui.
Anasema ni mfumo. Kunyamaza kwenu kunaonesha mmenielewa. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Yeah. Amina.
Mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Haya mambo yanafanyika na watu ambao wamekwenda shule, watu ambao wanaamini akili zao zinaweza kuwasaidia, watu ambao wanaamini kinachozungumzwa na askofu ni upuuzi. Wanafanya mambo ya upuuzi makazini, wanaharibu kazi, wanaharibu kila kitu, biashara zinaharibika kwa sababu ya udongo wenye utelezi. Lazima ukubali na kutii uweze kula mema ya nchi. Pigie Yesu makofi ya kutosha.
Yes, amina.
Pigie Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Hata mwaka huu nimeona kuna watoto wamefutiwa mitihani, ni mbaya sana. Unasoma unafika mpaka kidato cha 4 afu unaambiwa mitihani, ukienda kuangalia watoto waliofaulu kwako hayupo. Wazazi wanalia, nimepoteza ada yangu, nimesomesha miaka yote 4. Yaani ile ni roho ya uharibifu, alafu sasa inacheza na majira. Kwa sababu akisha kurudisha nyuma, alifundisha mtumishi wa Mungu kwenye kongamano hapa, mtu yoyote anacheza na majira yako, anacheza na maisha yako. Kwa hiyo anachezea majira, ukija kurudia form 4 hautapata kile ulitakalo kupata. Sema nimekataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
Sema nimekataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
Hizi ni athari za shimo la uharibifu na udongo wenye utelezi. Lakini Daudi anasema akanisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Aha. Kwa hiyo kumbe hatua zako lazima ziimarishwe na Bwana. Hatua zako lazima ziimarishwe na Bwana, na ndio maana Bishop wetu Rose Joseph Mgeta anataka aimarishe hatua zako. Anataka nikwambie baada ya kuwekwa juu ya mwamba. Nimekwambia juu ya mwamba ni kwa Yesu Kristo. Haujaja hapa kwa bahati mbaya, hapa uko kwenye mwamba ulio imara. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa.
Yes, Lord.
Hapa uko juu ya mwamba na Mungu anakwenda kuimarisha hatua zako. Nataka nikwambie hatua zako zinakwenda kuimarishwa kwenye mwamba, na mwamba ni Yesu Kristo mwenyewe, na amemtuma mtumishi wake aweze kuimarisha hatua zako.
Yes.
Utakapooshwa miguu yako, hatua zako zitaimarika. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Amen.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walawi 17 mstari wa 11. Kitabu cha Walawi 17 mstari wa 11, Biblia inasema kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa uhai wa miili yenu huu katika damu, Yesu anasema ametoa hiyo damu ya kwake mwenyewe juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho na maisha yako.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Ndio kitu kilitabiriwa na Zekaria kule kwenye sura ile ya 9 nimekusomea. Anasema anakutoa kule kwenye shimo la uharibifu lisilokuwa na maji. Nataka nikwambie tu kwamba ibada ya leo, damu ya Yesu inakwenda kukutoa kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu. Nasema damu ya Yesu inakutoa kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, amina. Yes, Lord.
Wachache wanaamini damu ya Yesu Kristo. Nasema damu ya Yesu itakutoa kwenye shimo la uharibifu.
Yes.
Wachache wananielewa hapa. Nasema tena damu ya Yesu itakutoa kwenye shimo la uharibifu.
Amen.
Sema amina kubwa ifike madhabahuni.
Amina.
Pigie Yesu makofi ya kutosha.
Yes.
Amina maana yake na iwe hivyo. Ukinyamaza, ili neno ndio maana tunakusisitiza sema amina. Sio kwamba tunataka utufurahishe. Ukisema amina maana yake na iwe hivyo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema damu ya Yesu itakutoa kwenye shimo la uharibifu leo.
Yes, amina.
Kitu kingine, anafunga miguu yako kwenye shimo la uharibifu na udongo wenye utelezi. Maana huwezi kuteleza kwa mikono, huwezi kuteleza kwa kichwa. Anahakikisha kwamba anafunga miguu yako. Sasa kwa nini adui anafunga miguu ya mtu kwenye shimo la uharibifu na udongo wenye utelezi? Ayubu 13 mstari wa 27. Ayubu 13:27, Biblia inasema wakaitia miguu yangu katika mikatale na kuyaua mapito yangu yote, waliandalia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Baya huyu anasema wameitia miguu yangu katika mikatale, hii ni kuifunga miguu, na kuyaua mapito yangu yote.
Lakini anasema wananizunguka nyayo zangu kwa miguu. Nilipolisoma hili andiko siku za nyuma, niliposoma mstari sikuuelewa vizuri. Na siku moja Mungu akaamua kunielewesha, akanikutanisha na mtu mwenye matatizo ya miguu. Sema ehe.
Ehe.
Sema ehe.
Ehe.
Nikakutana na baba mmoja mfanyabiashara wa viazi, anachukua viazi Makete analeta Dar es Salaam. Akaota ndoto moja mbaya sana usiku, ameng'atwa na nyoka mkubwa kwenye mguu wake wa kulia na akapata maumivu makali sana usiku ule. Akashtuka, akabaki na maumivu kuanzia saa 9 usiku mpaka asubuhi. Anaamka asubuhi mguu wake una ganzi, hawezi kutembea. Akaniambia, mchungaji, niombee, na mguu wangu una ganzi, niliota nimeng'atwa na nyoka, lakini hata sasa nafanya mazoezi angalau uweze kurudi kwenye hali yake. Ile ndoto naona kama ina uhalisia. Tukaomba, akapata nafuu kidogo, akaenda kwenye safari zake za viazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa njiani akapata ajali, akavunjika ule mguu. Mbaya.
Sana.
Akavunjika ule mguu. Na ule mguu ulipovunjika ukatoka ndani ya nyama, ukawa umetokeza nje. Kwa hiyo ikabidi wampasue, waunge mguu, alafu washone nyama, washone ile ngozi. Maisha yakaendelea. Siku nyingine anatengeneza banda nyumbani kwake, kapanda juu ya banda likafyatuka, akajikuta anaanguka, akafikia tena ule mguu ukavunjika mara ya pili. Wakaenda wakapasua tena, wakaunga, wakaushona mara ya pili. Mbaya.
Sana.
Mara ya tatu yuko barabarani, bodaboda ilikotoka ikaja ikapitia tena ule mguu. Mpaka leo napoongea akitaka kusimama mguu unamrudisha chini. Yaani kila kijijini kusimama unaambia kaa chini, unaenda wapi? Ndipo nikajua maana ile andiko aliyoandika hapa mtumishi wa Mungu Ayubu, wakanitia miguu yangu katika mikatale, wakaizunguka nyayo zangu kwa miguu, wakazunguka nyayo za miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni kundi la watu wanaweka nyayo zako kwenye mikatale, alafu wanazunguka hatua zako usiende popote.
Amen.
Wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe.
Wapigwe. Wapigwe.
Nyosha miguu yako, sema kila anayezunguka hatua zangu, kila anayefuatilia nyayo zangu ashike moto kwa jina la Yesu.
Kila anayezunguka hatua zangu, kila anayefuatilia nyayo zangu, ashike moto kwa jina la Yesu.
Sema ashike moto kwa jina la Yesu.
Ashike moto kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Amina.
Sasa nikupe sababu ya kwanza kwa nini adui anafunga miguu ya mtu kwenye shimo la uharibifu na udongo wenye utelezi. Sababu ya kwanza, kwenye miguu yako ndiko kwenye alama ya agano. Kwenye miguu yako ndiko kwenye alama ya nini? Ya agano. Mungu alipomwadhibu mwanadamu wakati ule Adam na Hawa wamekosea, utasoma mwenyewe Mwanzo 3:15. Mungu anasema Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wa huyo na uzao wake. Anasema hao watakuponda kichwa nawe utaponda kisigino. Hebu sema nawe utaponda kisigino.
Nao utaponda kisigino.
Hii ni alama ambayo Mungu mwenyewe aliiweka. Shetani ataponda kisigino. Na tunapozungumza kwa habari ya kisigino, hili ni agano ambalo Mungu alilifanya pale wakati mwanadamu amekosea. Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Yes, Lord.
Lakini hili andiko ni miguu yako inaweza kuwa alama ya agano kwa mambo ya baraka, lakini inaweza ikawa alama ya agano upande wa laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfano, Yesu aliwaambia wanafunzi wake siku moja, utasoma Mathayo 10 mstari wa 14 mpaka 15. Mathayo 10 mstari wa 14 mpaka 15. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtakapotoka katika nyumba ile na mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi katika nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Yes.
Hapa Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawatuma waende wakahubiri Injili. Anawaambia nendeni mkahubiri Injili, mji usiowapokea, hey, ondokeni pale. Mtakachofanya nyinyi, kung'uteni miguu yenu, kung'uteni miguu yenu, alafu ondokeni. Na aminini nawaambia, Yatakaopata huo mji ni afadhali Sodoma na Gomora watastahimili kuliko huo mji. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Amina.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa.
Yes, Lord.
Kwa hiyo miguu yako ina umuhimu sana. Miguu yako ina umuhimu sana. Nikupe mfano mwingine uweze kujua kwamba miguu ni alama ya agano na baraka pia. Hem, tuangalie baraka za Musa kwa wana wa Israeli kabla ya kifo chake. Kabla ya kifo cha Musa, Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa kwanza. Mtumishi wa Mungu nisomee pale Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati 33 na mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Yes.
Lakini anaweza akacheza na nyayo zako kwa njia nyingine vile vile nitakuonyesha. Na ndio maana leo lazima tuoshe miguu yako. Nyosha mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, nisaidie.
Ee Bwana Yesu, nisaidie.
Ibada ya leo ioshe miguu yangu.
Ibada ya leo nioshe miguu yangu.
Wewe ni Mungu, unalituma neno lako kuniponya na kuniondoa katika maangamizi.
Wewe ni Mungu, ulituma neno lako kuniponya na kuniondoa katika maangamizi.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Pigia Yesu miguu. Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Amina. Yes.
Andika hii. Miguu ina uwezo wa kukuonyesha mahali, miguu ina uwezo wa kukuonyesha hali ya kiroho ya eneo ilivyo. Andika tu, itakusaidia. Miguu inaweza kukuonyesha hali ya kiroho ya eneo ilivyo. Kwa mfano, ukitaka kujua hali ya eneo la Mabibo, wangapi wamewahi kwenda sehemu ukifika unasikia mwili wote unasisimka? Nani amewahi kukutana na hiyo hali? Mwili wote unasisimka kabisa, afu unaingiwa na hofu, halafu unakosa amani. Ukitoka kwenye lile eneo hakuna msisimko tena. Mimi na mke wangu haya yametutokea mara nyingi. Sisi tunakaa kijijini kule, kuna maeneo tukipita, namwambia mke wangu hili anga sio zuri. Hili anga limefungwa, hili anga lina giza. Unaonaje? Anasema mimi mwenyewe nitaka nikwambie. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mahali fulani unaliona kabisa ni giza lile eneo. Panahitaji ukombozi. Pigia Yesu makofi.
Yes.
Kwa sababu miguu yako inapoingia mahala, hii kitu umeandika hapa, inaweza kukuonyesha hali ya kiroho ya eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 65 mpaka 68. Endelea pale.
Anasema, lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kudhoofika, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nao utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako. Asubuhi utasema, laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema, laiti ingekuwa asubuhi.
Ndio.
Kwa kicho cha moyo wako utakavyokucha na kuona kwa macho yako utakavyoona. Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu na kwa njia ambayo nilikuambia. Utaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu kuwa watumwa na wajakazi.
Ishia hapo mtumishi wa Mungu, ishia hapo mtumishi wa Mungu. Utasoma mwenyewe Yoshua sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 5. Bwana anamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko mikononi mwako Yoshua na ufalme wake. Na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa wakati watakapopiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na watu wangu na watu wapande kila mtu kuelekea mbele kukabili. Pigia Yesu makofi.
Yes, Lord.
Hapa Mungu anawafundisha wana wa Israeli nguvu iliyoko ndani ya miguu. Maana alikwisha mwambia Musa, nenda na hao watu mara popote utakapokanyaga nyayo zako nimekupa. Akawa anakwenda nao. Wakafika kuna ukuta wa Yeriko. Mungu akataka kudhihirisha nguvu ya miguu.
Mungu nisaidie.
Miguu yangu ikawe kama ya kulungu katika jina la Yesu Kristo hai.
Miguu yangu ikawe kama ya kulungu katika jina la Yesu aliye hai.
Hakuna uchawi wala uganga kwenye miguu yangu tena.
Hakuna uchawi wala uganga kwenye miguu yangu tena.
Ninaandaa moyo wangu tayari kupokea baraka kutoka kwa askofu wangu.
Na damu yangu tayari pokea baraka kutoka kwa askofu wangu.
Pigia Yesu makofi ya kutosha wakati askofu anakuja.
Yes, amina.
Piga makofi zaidi kwa Bwana.
Yes.